Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tutaona maana ya kauli hii. Na kauli yenyewe ni time is making ability. Time is making ability. Time inamaanisha muda ama wakati. Making imetokana na neno make ambayo inamaanisha fanya, lakini pia inaweza kumaanisha unda. Ability inamaanisha uwezo. Ability, uwezo. Time is making ability. Kwa hiyo tukitafsiri moja kwa moja hayo maneno ambayo nimetoa kwa Kiswahili, hayo maneno hasa hayo matatu, time na making na ability, ni sana kusema kwamba muda huunda uwezo ama muda hufanya uwezo. Ingawa sasa kauli hii, kabla tujaendelea mbali, kauli hii ndio ile ambayo yumkini umewahi kusikia watu wakisema kwamba time is makangability. Kwa hiyo ukisikia watu wanasema time is makangability ama time is makangability, hizo ni kauli ambazo ni maarufu sana, lakini matamshi yake na uandishi wake sahihi ni huu hapo, time is making ability. Kwa hiyo time is making ability ndio ile ambayo watu wengine wanasema kama time is makangability. Kwa hiyo ukisikia watu wanasema time is makangability, na kauli hii hutumika sana pale ambapo watu wanahamasishana kuokoa muda, ndipo mahali utakaposikia watu wanasema time is makangability, time is makangability, lakini kimsingi kauli hiyo ni time is making ability. Time is making ability, ambayo inamaanisha kwamba mtu akitumia muda wake vizuri baada ya uzoefu au baada ya kufanya kitu fulani kwa mwendelezo ndani ya muda fulani, atapata uwezo fulani, au uwezo wake katika utendaji wa jambo fulani utaongezeka, ama ujuzi wake katika jambo fulani ambalo amekuwa akijishughulisha nalo baada ya muda fulani, uwezo huo utaongezeka. Kwa hiyo ni kauli ambayo inamaanisha kwamba mtu hatafanya kitu kizuri ndani ya muda mfupi, au tuseme ndani ya usiku mmoja. Mtu hawezi kuamka tu akawa amekuwa mtu bora katika eneo fulani. Ni kwamba mtu atakuwa bora katika eneo fulani katika maisha baada ya kujipa muda wa kujifunza hilo, au muda wa uzoefu katika hilo. Atakapokuwa amejipa muda na amekuwa na mwendelezo wa kutafuta maarifa kulihusu, kutafuta ujuzi au kuboresha ujuzi katika hilo eneo, ndipo atakapokuwa mtu bora, au ndipo atakapokuwa mtu mwenye uwezo sahihi katika eneo husika analoshughulika nalo. Kwa hiyo ndiyo maana au ndiyo ujumbe wa msingi unaobebwa katika hiyo kauli, time is making ability. Time is making ability. Kwa hiyo kama umewahi kutumia time is making ability, basi kuanzia sasa jua kwamba unatakiwa kusema time is making ability. Na kama umewahi kusikia time is making ability, jua kwamba kuanzia sasa ile kauli itakapotajwa inamaanisha hii hapa, time is making ability. Time is making ability. Ikiwa kuna kitu umejifunza na unadhani kuna mwenzako pia anaweza akajifunza na kikamfaa hiki ambacho umejifunza hapa, basi unaweza ukashare naye. Pia unaweza ukalike hii video, unaweza pia ukaandika maoni yako kulingana na kile ambacho umejifunza kupitia somo hili fupi ambalo lilikuwa linalenga hasa kutoa maana ya hiyo kauli time is making ability.